Serikali ya kijeshi ya Mali imetangaza kumkamata raia wa Ufaransa kwa tuhuma za ujasusi na kushirikiana na majeshi ya kigeni katika njama ya kuipindua serikali ya Mali. Katika taarifa iliyosomwa kupitia televisheni ya taifa usiku wa Alhamisi, waziri wa usalama wa Mali, Jenerali Daoud Ali Mohamedine, alisema kuwa mtuhumiwa huyo Yann Vezilier alikuwa akifanya kazi kwa niaba ya idara ya ujasusi ya Ufaransa. Picha yake zilipeperushwa hewani sambamba na picha za majenerali kadhaa wa jeshi waliokamatwa kwa madai ya kupanga kuipindua serikali ya kijeshi. "Njama hii imezima kwa kukamatwa kwa wahusika wote," alisema Jenerali Mohamedine. Waziri huyo alielezea kuwa kundi dogo la wanajeshi na raia wa Mali walipata msaada kutoka mataifa ya kigeni ili kuyumbisha taasisi za kitaifa. Yann Vezilier anadaiwa kuhusiana moja kwa moja na shirika la ujasusi la Ufaransa na kutumia wanasiasa, wanaharakati wa kiraia na wanajeshi wa Mali kushiriki njama hiyo. Miongoni mwa waliokamatwa ni majenerali wawili wa jeshi akiwemo Jean Abassdembele aliyewahi kuwa gavana wa mkoa wa Mopti na ambaye hivi karibuni aliondolewa madarakani. Takriban wanajeshi 55 wamekamatwa kufikia sasa kuhusiana na tukio hilo. Tukio hili linakuja wakati ambapo joto la kisiasa nchini Mali limekuwa likipanda. Wiki za hivi karibuni zimeona kukamatwa kwa mawaziri wakuu wa zamani Moussa Mara na ChoguelMaiga kwa tuhuma za kuharibu sifa ya taifa na uharibifu wa mali. Mara ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya kijeshi amekuwa kizuizini tangu Agosti 1 huku Maiga akikabiliwa na mashtaka mahakamani. Mwezi Mei, serikali ya kijeshi ilivunja vyama vyote vya kisiasa baada ya maandamano nadra ya kupinga utawala huo, hatua iliyokosolewa na wadau wa ndani na wa kimataifa kama pigo kwa juhudi za maridhiano. Kiongozi wa serikali ya kijeshi Jenerali Assimi Goita aliyechukua madaraka mwaka 2020 na tena mwaka 2021 alikuwa ameahidi uchaguzi wa kiraia mwaka jana, ahadi ambayo haijatekelezwa hadi sasa. Badala yake, Julai mwaka huu, muda wa mpito umeongezwa kwa miaka 5, jambo linalomwezesha kubaki madarakani hadi angalau mwaka 2030. Mali pamoja na majirani zake Niger na Burkina Faso imeimarisha ushirikiano na Urusi baada ya kukatisha uhusiano wa kijeshi na Ufaransa, ikilenga kukabiliana na mashambulizi ya makundi ya kigaidi yanayoendelea katika ukanda huo. Hata hivyo, licha ya mabadiliko haya ya kiusalama, mashambulizi ya wanajihadi yameongezeka badala ya kupungua. Ufaransa ambayo ni mtawala wa zamani wa kikoloni wa Mali bado haijatoa kauli rasmi kuhusu kukamatwa kwa raia wake wala madai ya kuhusika katika njama ya kupindua serikali ya Mali. Tukio hili linaweza kuongeza mvutano wa kidiplomasia kati ya Bamako na Paris ambao tayari umeathiriwa na uamuzi wa Mali kuachana na msaada wa kijeshi wa Ufaransa miaka ya hivi karibuni.